Asante, tufungue Luka sura ya 17 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 10. Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 10. Naenda kusoma NenolaMUNGU linasema hivi: lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa. Mstari wa 9. Je, atamwambia asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo, wote tuseme vivyo hivyo, nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Turudie tena, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote niliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa tu. Semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyopasa kufanya. Tukae. Yesu alitoa mfano wa kawaida kabisa ambao sisi tunaishi na watu tunao katika kazi zetu, na kuna nini kitatokea endapo utakuwa unamsifu mtumwa? Naomba mtu mmoja ataweza kusimama. Kitu gani mara nyingi huwa kinatokea unapoanza kumsifu mtumwa wako? Nafikiri kila mtu ana mtu anayemtumikia, na hiyo ni kazi au ni system ambayo Mungu ameipanga. Lazima uwe na watu chini yako wa kuweza kukusaidia. Mungu tu angefanya kila kitu bila kusaidiwa na chochote wala yeyote, lakini bado ana malaika mabilions. Kuna malaika wanaotumwa kutulinda sisi, ambao kila aliyeokoka na malaika. Na unapoenda kufanya dhambi huwa anarudi nyuma na ulinzi unapungua mpaka utakapowasilisha mawasiliano yako na Mungu. Ndio maana huwa sisi hatumuombi malaika, malaika ni mtumwa. Ninaposafiri na mwatuma aandae siti nitakayokaa, aniandalie mtu aliyemkusudia, iwe kwenye ndege, iwe kwenye usafiri wa kawaida, iwe kwenye maji, kote nimejaribu, nimeyafanya hivyo, ndio kaita. Bwana asifiwe sana. Yesu asema hapa kwa mfano ambao Tunaishi nao, nami nawarudishia kwenu. Nini kinatokea mara nyingi unapoanza kumsifu mtumwa? Mtu mmoja aweze kusimama au wawili. Kitu gani huwa kinatokea kwa kawaida tu? Hata mtoto unapoanza kumsifusifu sana, nini huwa kinatokea na kinajengeka kwake? Mtu anaweza kusimama sasa. Yesu akasema mfano huu kwamba mkishafanya mambo yoyote yale, cha tuende moja kwa moja, basi semeni sisi tu watumwa tu, tumefanya yale tuliyopaswa kufanya. Bwana asifiwe sana. Hili ndio neno la leo, kwamba unapofanya mambo yoyote, tulipokuwa tunajifunza kazi zitakavyopimwa, kitakachopunguza credits ni ile kama ulifanya na ukasifiwa au kujihesabia haki. Kabla tujakuja kwa sifa za mtumwa, basi tuangalie athari iliyoko, hatari iliyoko kwa mwanadamu yeyote yule aliyezaliwa na mwanamke, kwa sababu sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuna tabia ya kutaka utukufu, tuna tabia ya kiburi, tuna tabia ya kutaka kuchukua mamlaka na kuwa juu ya. Ndio maana Mungu ukiangalia katika Biblia hana rekodi ya kumsifu mtu, kwa sababu yeye ni wa kwake. Bwana asifiwe sana. Na kila kitu ulichonacho ni cha kwake, hatuna cha kwetu. Amen. Huna cha kwako. Yesu alipokuwa hata duniani hakuwa na tabia hata kumwambia mama yake asante. Anajua wema wote mwanadamu anaofanya anawezeshwa na yeye aliye mwema. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio Mungu alivyo. Mungu amewataja watu watatu katika Biblia na akasema hawa wanajivunia, lakini nao wangepatikana na lolote kosa, bado mahusiano yangevunjika. Mungu amemtaja Daniel, anasema nikikasirika Daniel na Noa na Ayubu nitawaweka pembeni, nitafanya nitakachotaka kufanya. Amewataja, wana rekodi kabisa, kwa sababu Ayubu ameweka rekodi ya sisi wanadamu kwamba Mungu anaweza kukumesa muda wote, na Mungu ndiye aliyemchochea Ayubu. Nafikiri nishahubiri hapa kwamba nenda kwa mtumishi wangu ili atufundishe sisi. Mtu aliyekuwa tajiri mkubwa Ayubu kwa wakati ule, ila tufundishie sisi. Aliyemchochea Ayubu kwa shetani ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alifika ile tunasema kuna degree tano za imani, ile inaitwa tested faith, ambayo wengine wengi wa Mungu hawataki hata tufike huko, kwa sababu hii ya chini tu tunashindwa. Kula tu kuna kufanya uharibike. Maana mwanadamu hana mema zaidi ya kula na kunywa na kuvaa, watu matatu, na Yesu anajua, na haya ndio yanayofanya watu waharibike. Anajua nifanye hivi na hivi na hivi nipate kula niishi maisha mazuri, lakini Yesu akasema mbona nayajua haya, Mungu wenu anayajua. Ayubu akanyang'anywa kila kitu, lakini akaishia kushinda. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akamtaja. Mungu alimtaja Noa miaka 120 kwa uvumilivu, 120 anachonga safina, lakini akumwambia asante. Yeye alimwambia tu wewe fuata ninachokwambia. Na saa imefika sasa ya kuadhibu Gomora, saa fulani wepo ndani ya safina, mlango nitafunga mimi. Na yeye angekosea, asingejali muda, Noa naye angeangamia.
Mungu hanaga appreciation sana kwa mwanadamu, hana, anakutaja tu basi, kwa sababu anajua kwamba amekuzalisha kwa makusudi yake na kwa ajili yake. Kusoma Wakolosai 1 mstari wa 16, 17, 18, nimewatengeneza, nimewazalisha kupitia mimi na kwa ajili yangu. I was created you through me and for me, for God's use. Hii kuwa nani, kuwa nani ni mkate tu, tafute ule na watoto wako wasomeshe, lakini kitu kikubwa Mungu ambacho kusudi lake kubwa ni watu wajifunze kupitia wewe. Mungu hajamtaja Joshua aliyesimamisha jua, kwa sababu aliyesimamisha jua ni yeye. Hata Yesu alipoagiza yule punda kwamba nendeni kaleteni, alipomhudumia hakutuma taarifa kwamba mwambie asante, ni vyake. Tena alisema mkikuta punda ile mfungueni, na mtu atawauliza ninyi mnafanya nini? Bwana ana haja naye. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye mwenye kila kitu, ni vyake vyote. Sema ni vyake vyote. Akili hii yote hii, maarifa haya yote haya ni ya kwake. Kitu gani ambacho ni cha kwetu sawa, yani cha kwako, ndio hicho Mungu akidogo atakuangalia. Hasa anachodai kwako ni imani. Imani ni wewe mwenyewe, unatakiwa muamini wewe mwenyewe. Ukiwa na imani Mungu atakutaja, maana hapo ndio tunashindania imani. Daniel huyu alitengeneza historia katika nchi ya Babylon. Daniel tabu iko na mfalme, mle chakula changu, mnywe vinywaji vyangu, naomba mtoke muwe presentable, muwe wazuri wa sura. Daniel akakataa, akasema siwezi kujinajisi. Daniel utatupwa kwenye tundu la simba, akasema wacha naliwe. Ndio tukajua kumbe Mungu alitengeneza wanyama. Aliweka rekodi Daniel. Wakamkokea moto, jaribu la kwanza kashinda, la pili. Mungu anaga asante. Ukifanya kitu kwa Mungu hanaga asante, utaona tu mna huko, yani anatuma tu baraka zinakuhudumia. Bwana asifiwe sana. Hanaga asante, hawezi kukupa asante. Kama kuna kitu cha watu kujifunza, tusema mwangalieni fulani, basi tena kwa kifupi tu, kama Yesu alivyokoti akasema mkumbukeni Lutu, basi mkewe Lutu, maanake aliweka rekodi. Kwa nini sisi na kwa nini Mungu hanaga asante asante kwa mwanadamu? Moja, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kiburi, ana tabia ya kujihesabia haki kwamba nafaa kuliko wengine, na yeye naye mwanadamu ana elements ya kutaka kuabsorb, kuchukua utukufu. Ndio maana Mungu hawezi kumsifusifu mwanadamu. Mwanadamu ana tabia ya kujiona bora kuliko wengine wote, asijue kwamba Mungu wote alitengeneza kwa vipimo sahihi. Mwanadamu ana tabia ya kujiona kwamba ana akili kuliko wengine, nguvu kuliko wengine, ujuzi kuliko wengine, mali kuliko wengine. Ndio maana Mungu hanaga asante, kwa sababu vyote ni vya kwake. Kama ni akili amekupa kwa kidogo sana, kidogo sana. Kuna mwindi mmoja tu ambaye nilisoma alikuwa na PhD 32, 32 PhD. PhD ni kisomo, ni tuseme kama ni jino unalipatia PhD. Ziko nyingi duniani, ziko nyingi PhD, ziko nyingi. Kuna PhD ya maji, kuna PhD ya wadudu. Sasa wadudu gani? Mtu anasomea wadudu tu, wadudu aina fulani, siafu mpaka unapata PhD. Wanyama PhD, majani PhD, hewa PhD, ziko nyingi duniani. Sasa mwenye zote ni nani? Ni Yesu Kristo, ni Mungu huyu mkuu. Bwana asifiwe sana. Engineering PhD, yani PhD zote ni daraja la mwisho. Kwa mfano kama unasomea mifupa ukapata PhD umemaliza. Sasa unakuja sasa wenda mishipa ya damu ufike PhD. Ndio maana elimu haina mwisho.
Bwana asifiwe sana. Tunajua vitu kwa kidogo sana sana, ndio maana hakuna mwanadamu anayepaswa kujivuna, na ndio maana Mungu anachokugawia ni ili na wengine wapate faida na wewe mwenyewe upate faida. Bwana asifiwe sana.